Hello rafiki, episode muhimu sana tumeendelea nayo wiki hii, na leo tunaingia part ya 4, sehemu ya 4 ya episode hii. Najua Mungu ameendelea kuzungumza nawe wakati masomo haya yanaendelea kuwa revealed kwako. Nikukaribishe tena, karibu siku ya leo upokee kile ambacho kiko intended kwa ajili yetu. Mwalike rafiki yako kwa kushare link, mwalike awe sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa sana. Amen. Karibu darasani.
Kwa hiyo actually Kanani sio promised land. Kanani ni figure. Basically hata Kanani kulikuwa hakuna maziwa na asali. Tuache tu hayo kwanza. Sawa, eh? Kulikuwa hakuna maziwa. Practically God was speaking something else. Na Moses alijua Kanani sio issue. Maana hatukombania kwenda. Okay, nchi sio yake. Akikaa katika hema, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob. Alikaa kama nchi sio yake. Angalia, maana 10, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambaye mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Tunaenda wapi? Turudi kwenye haki. Umeona? So it means kuna kuwa na deep persuasion. Ndio maana nikasema hivi, Abraham aliona ukombozi wa mwanadamu, lakini hakuishia kuona kwenye kufa na kufufuka. Aliona Mungu akiwa amerestore the earth totally. Do you know that we have that promise also, eh? Ndio maana ufufuo wa Yesu Kristo teaches us the reality and give us the hope at the same time. Narudia tena, ufufuo wa Yesu Kristo unatufundisha kitu ambacho Mungu amefanya, lakini pia inatupa tumaini ya kitu ambacho Mungu atafanya. Oh, ngoja tuende hii kidogo. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo unatufundisha kitu ambacho Mungu amefanya kwetu, lakini pia inatupa tumaini. Mambo mawili, tumaini ya mambo ambayo Mungu atafanya baadaye. So in the resurrection of Jesus, we have the reality of now and hope of the future.
Bakia
So, nenda taratibu, maana najua mnaandika hapa.
of Jesus we have nini of now?
We have the reality of now and the promise of the future. Zote hizo tunatakiwa tuamini jambo moja, Mungu alimfufua. Shida ya watu wengi huwa wana disconnect A na B. Wanafikiri imani unayohitaji kwa ajili ya baadaye ni tofauti na imani unayohitaji kwa ajili ya kupata hicho ulichonacho sasa hivi. Kwamba nimemwamini Mungu, kwa actually wokovu, our redemption is now done, but it has a future. Ndio maana Mungu hataki tubaki kwenye mili hii ipatikanayo na kufa. Mungu hataki tubaki hivi. Mungu hataki tubaki mwili ambao unapambana kudownload uponyaji. Mungu hataki. Mungu hataki tuwe kwenye dunia ambayo ina lack. Mungu hataki. Mungu hataki tuwe kwenye dunia ambayo kuna matofautiano kati ya mume na mke, kaka na dada. Mungu hataki. Mungu anataka a restore the perfect world, which is Abraham aliona siku ya Yesu as the beginning of God restoring. Ndio maana kile ambacho wanaita kwenye Old Testament siku za mwisho ni huu muda ambao the message is preached for restoration and the end will be the perfect world. Ndio maana mimi nawaza zaidi perfect world kuliko going to heaven. Sawa eh? Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo Mungu anataka atengeneze kitu ambacho, ndio maana anasema hivi, alivyo ndivyo tulivyo, ila sasa hivi hatuoni kama tunafanana naye, lakini atakapodhihirishwa tutakuwa complete, perfect. Kwa kuna udhihirisho wa Kristo tena aliyeko ndani yetu, ambapo tunapokea immortal bodies, si ndio? Tumeelewa eh? Ambayo you will not struggle to love.
Kama unaelewa eh? That one ni mpaka mauti itakapomalizwa kabisa. Kumalizwa kabisa maana yake nini? It will never have control over us. Kwa nini? Kwa sababu tutavua kuharibika na kuvaa kutokuharibika. Kwa Abraham aliona another city where God done the perfect restoration. Lakini alijua ni kupitia huyu nani? Mwana ambaye atafufuka. Kwa hiyo haya mambo ya nje kumpata Isaka ilikuwa ni demo ya what God will do. Kwa aliona if he did that, he can do that. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, aliona mauti ikishindwa, mtu anafufuka. Si ndio eh? Kwa sin has been dealt. Kwa hiyo sasa hivi tuna wakati tumekombolewa. Yes, Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Lakini kuna the day of redemption ambayo kinachokombolewa sasa ni miili yetu. Si ndio eh? Si ndio? Ambao kwenye Warumi 8 anaita kuharibika kutakavyokaa kwenye Wakorinto 15. Ndio maana Paulo alipambana na argument ya kwamba hakuna siku ya kiyama kwenye Wakorinto kwanza 15. Ndio maana akasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tabia gani pale? Watu wanabisha ya kwamba hakuna ufufuo baadaye. Akaandika chapter nzima ku defend that. Kama kwa ufufuo wa Yesu unatufundisha ya kwamba, ndio maana kuna waamini wanakufa. Ina maana hao watafufuliwa pamoja na wale ambao watakuwa live. Na wote wanasema wote tutabadilishwa. Then hiyo ndo kwenye Yohana asemaje? Kisha nikaona Yerusalemu ikitoka mbinguni. Sio tukienda mbinguni, ikitoka mbinguni. Alafu sasa imekuwa makao ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atakuwa Mungu wao. Mauti haitakuwepo tena. Abraham saw that. Alikuwa so inspired. Kaacha kujenga nyumba. Yaani, unajua kuna namna faith inaweza kukuinspire kiasi kwamba una disregard any other thing. Sijui kama unaelewa eh? Like mapambania nini? That's temporary, man. 10,000 ndio mnagombana. Yaani anawaza, what is that by the way? With the glory I saw. Sio mnapambana kuna uinjilisti. Mnapambania 10,000. Mnachukiana. Yaani the person grow to the level that he saw something so glorious kiasi kwamba kuna vitu vinaacha kumata. Umeelewa eh? That was what Abraham saw. Hiyo ndio kitu ambacho aliona. Kwa Abraham aliona perfection. Lakini perfection through what? The Son, Christ, who raised from the dead. Sasa shida ya watu wengi wao wanafikiri imani unayohitaji kwa ajili ya, tutumie neno unyakuo tu ambalo limezoeleka. I don't use that word. Nitakwambia huko mbele pia. Lakini is a common verse, a common phrase, kunyakuliwa. Watu wengi wanafikiri unachohitaji kwa ajili ya kunyakuliwa, naomba nitumie sana neno nalopenda kutumia, kugeuzwa kutoka kwenye kuharibika kwenda kutokuharibika, ni imani nyingine. Utaachwa siku hiyo, utaachwa siku hiyo. No, kinacho inspire your change that day will be the Spirit of God. Ndio maana akasema sima tunatumia kwa ajili ya magonjwa, lakini haihusiki na magonjwa, though it can be applicable. Roho anaweza kusaidia mwili wako uliokuwa unaumwa ukawa sawa, lakini anaposema the Spirit will vitalize your mortal bodies, hiyo ni maana yake nini? Kugeuza miili iliyopatikana na kufa na kuvalishwa kutokufa. Ni roho. Swala msingi, how do you get the Spirit? When you believe on what Jesus has done. Kwa requirement unachohitaji kwa ajili ya unyakuo tayari umepokea ulipomwamini Yesu, kwa sababu unanyakuliwa au unabadilishwa kwa nguvu ya Roho aliyeko ndani yetu. Kwa ambaye hatabadilika siku hiyo ni yule asiye na Roho wa Mungu, kwa sababu hana capacity au hana nguvu ya kumbadilisha. Si ndio? Ndio maana ametupa Roho milele. Na maana hata tukifa aondoke. Si ndio? Na milele maana yake milele. Yesu alisema aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Lakini sasa hivi wengine hatuwaoni waliomwamini. Lakini on the day of redemption will all be changed, hata waliotangulia. Sawa eh? Sijui kama na mimi nitakuwa nimeshatangulia. Umeelewa sasa eh? Kwa they disconnect that which the requirement is the spirit within. Is that will what will vitalize our bodies. Asema kufumba na kufumbua tutabadilika. So we have the hope of resurrection because we saw Jesus. Basically, Jesus amedisplay the newness of life itakavyokuwa siku hiyo. Alikuwa akitokea amefunga milango, anaapia, no barrier, no nini, yani faster, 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 faster. Alikuwa anatembea with his glorious body. No limitation. Sio kama unaelewa, eh? No limitation. Anaweza akaja hapa akajibadilisha. Yani it's so like it's too much glory now. That is the only promise we are waiting for. Lakini requirement ni nini? Believe on what he has done, you get the spirit now. He stay now and then, even on the day of redemption. Ndio maana anaitwa the seal until the day of redemption. Roho Mtakatifu. Anaitwa mmepigwa muhuri kwa huyo Roho hata siku ya nini? Ya ukombozi. Kwa hiyo siku ya ukombozi sio kukombolewa roho yako, ni kukombolewa miili yetu. Si ndio? Eh? Yeah. Sasa
Ndio pale anaposema Kristo akiwa hai ndani yetu, miili yetu imekufa kwa ajili ya dhambi, si ndio? Unataka
Hebu endelea.
Yes, kuna mstari huo unaosema kwamba Kristo akiwa hai ndani yetu, miili yetu imekufa kwa ajili ya dhambi, si ndio?
Imekufa. Sawa, yeah.
Si ndio hiyo resurrection sijui nini au nini?
Yes. Yes. Yes, yes. Kama resurrection power is in us right now, but we're still carrying the mortal bodies. Tunapeleka miili ambayo bado imekufa.
Sasa kipindi hicho sasa ambao utukufu wa Mungu utajidhihirisha sasa, it means ndio hiyo hapo.
Ehe. In the appearance, hii miili itashughulikiwa kabisa.
Okay.
Yeah. Kwa utafaa immortal bodies.
So kuna tofauti gani sasa kati ya Abrahamu ambaye alikuwa ameona hiyo siku anatazamia na alikuwa hata ajali vitu vya duniani, na nafikiri sijui ni kanisa la nafikiri wa Korinto wao au sijui wa Thesalonika, walikuwa nao wanajua kwamba waliambiwa kwamba ufufuo na nili siku ya kiyama inakuja, alafu wamekaa tu wamebweteka, hawafanyi kitu, wanaitazamia na wakawa nafikiri rebuked.
Yeah.
I stand to be corrected, nafikiri alisema yes.
Yeah.
Kuna tofauti gani sasa kati ya hao waliambiwa msibweteke na au walikuwa tu wanasubiri bwana, siku inakuja kesho kutwa hapa, hamna haja ya kufanya kazi au nini?
Basically, there is no place ambayo Biblia inasema tuisubirie.
Tuitazamia.
Kuitazamia na kusubiria tofauti. Kuitazamia maana yake I know it will happen. Lakini kusubiria maana yake sasa unaanza kuuza vitu, unasubiria hiyo siku. That's another thing. Sasa kwa sababu kwanza practice ya history itakuonyesha haisubiriwi namna hiyo. Umeona eh? Sababu kuna watu wengi ambao 2000 wasema inakuja, waitukie tukakaa milangoni, Yesu yuko malangoni, kumbe si ndio tulikaa malangoni. Siku imekata, hamna kilichotokea. Tukasema woi. Kuna mtu mmoja aliandika sababu 88 kwa nini mwaka fulani Yesu ndio atakuja. Alafu hakuja. Umeona? Kwa sisi to rejoice on what we have now, knowing for sure ya kwamba miili yetu itabadilishwa. Si ndio? Tunautazamia ule ujao, lakini haina maana hatuishi vizuri hapa. Still we have life to live. Si ndio? Okay, extend life maana yake you get life to serve him more in the body. Sasa unataka ufe mapema kwa msubirie.
Sasa hiyo unaosema kwamba Yesu atakuja, anakuja vipi sasa?
Appearance sio kuja kwa kutembea, ni manifestation.
Ah, okay.
Hata mtu wao kanisani wanasema kulikuwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Sawa, na tunaanza kuona healing nini na nini, haina maana ndo amekuja. Is appearing can mean manifestation or bringing another era. Sawa eh? Sawa. Yeah. Sasa hilo neno lingine ambalo linasumbua watu ni kwamba atakuja mawinguni. Hiyo achana naye. Maana hayo mawingu tutadili nayo.
Sasa Apostle, hii nilikuwa nakuuliza, yeye anasema kama miili yetu Kristo akiwa hai ndani yetu, lakini si yuko hai ndani yetu, hii inaweza ikawa applicable now kwamba sisi hatuwezi kuumwa kwa sababu Kristo yuko ndani yetu, kwa miili yetu imekufa kwa ajili ya dhambi.
Yeah. That's not application ya ule mstari. Inabidi tufanyie study. It's not talking about that. It's not talking about even about healing. Alikuwa anazungumza kwamba tuhesabu ya kwamba tumekufa kwa habari ya dhambi. Kwa habari ya dhambi. Hiyo kuhesabu maana yake take into account ya kwamba badala ya kwenda kuiba niseme nilisulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo nisifanye hivyo kwa sababu sio asili yangu. That's what he's talking about. Yeah. Sawa eh? Yeah. He's not saying like kwa sababu Kristo yuko ndani yangu sitaki kuumwa. Unasahau kwamba bado uko kwenye incorruptible body ambayo ni moto. Usisahau hiyo. Unaweza ukafika mahali ukasema mimi sitakufa. Unaweza ukafika sehemu. Na kuna wengi walisema hawatakufa Kwa sababu alisoma hiyo mistari wakawa excited na wakafa.
Na
Sababu kifo utagundua. Nasema wakati mwingine mtu nilikuwa namuona mtu mmoja anasema muamini hawezi kufa, labda amue mwenyewe. Sema okay, kwa hiyo unafanyaje? Nashika imani ya kutokufa. Nikaanza kumuona nywele zimekuwa nyeupe. Nasema hiyo ni dalili ya kwamba una nini? Utakufa. Unaona umeanza kuzeeka eh? Unaona eh? Unaanza kuona anaambiwa na daktari kula vyakula hivi, punguza sukari, unapunguza wanga, changanya vizuri mboga mboga, maana yake nini? Kwa hiyo to die. Lakini bado anasema I confess I won't die, I won't die. Oh, aniaminie mimi hata kufa kabisa. Unasoma ule mstari vibaya. 10:25 umesemaje? 11:25 Yohana. Amesema yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Ametaja hiyo. Anasemaje? Yeye aniaminie mimi hata kufa kabisa. Maana yake hatakuwa na kifo cha milele. Haina maana ataenda kaburini, kwa sababu ana uzima wa milele. Kwa nasema hivi, kufa physically actually haimtishi Mungu. Kufa kiroho ndo kitu ambacho Mungu hataki, kwa sababu unakuwa alienated, separated na yeye milele. Ndio maana tunahubiri Injili ili wapokee wawe pamoja na Baba, kwa sababu haimshtui, kwa sababu the time of restoration of everything, kwa maana ya ufufuo wa mwisho haujatokea. That's the basic. Leo tumesoma vitu vingi sana. That's the basics.
Narudi pale kwenye mawinguni.
Yeah.
Sasa ilikuwaje pale nanilii malaika pale aliposimama akaambia, nyie wanaume wa Galilaya mnatazama nini juu?
Tuta study huko mbele. Kwanza haruhusiwi kuandika notes za malaika. Tutaangalia mbele. Unajua hawana mafunuo eh? Unajua kwenye Petro anasemaje? Mambo haya malaika wanatamani kuyachungulia. Tutaangalia kidogo the attitude of angels kwa doctrine. Na ndio maana hata hawaruhusiwi kuhubiri. Unajua hawaruhusiwi kuhubiri eh? Yeah, they can help us to kuhubiri lakini hawaruhusiwi kuhubiri. Hawana doctrine. Walisemaje kujua Yesu kwenye Mathayo 1:21?
Yesu nani yake?
Mtamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake Wayahudi na dhambi zao. Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi, kwa ajili ya walimwengu. Lakini malaika alisemaje? Watu wake na dhambi zao. Actually malaika wanaandikaga notes za mtaa kile ambacho mnasema. We feed the angels what we say. They have no revelation. Do you know the devil is an angel? Do you know the devil has no revelation? Shida ni kwamba tunachanganyaga. Tunafikiri the devil is all knowing. He's not all knowing. Kwa sababu wakati okay, shetani alikuwa na influence Farao auwe watoto. Lakini hata hakujua Musa ni upi. Na alikuwa palace. Na miungu yote ya Misri haikujua ndo yule. Kwa ndo waambiaga watu, kwa mfano waambiaga watu, mtu ambaye ni low key huwa mara nyingi attacked na enemy ni ngumu. Kwa sababu ana collect information. Unajua kuna vitu ukianza kushare ndo unaanza kupata attack. Kwa mfano, mimi nimepunguza tu kupost picha kwenye mitandao na kuanza kutokea kule, attacks zimepungua 90%. Ina maana mimi ndo nilikuwa najiexpose. Sio kama unaelewa eh? Watu ambao ni low key, hata kwa attack na enemy inakuwa ngumu. Kwa basically he feed information we give. Ndio maana hata wakati wa kuwaua wale watoto ambao Yesu alitakiwa uawe pia, he missed it. Nitakupa sana nyingine. Wakati Yesu anakufa alijua amemaliza. Kumbe he also missed it. So he misses continually. Sawa? Kwa he's experienced loser. Sasa huwa watu wengi wakimtaja shetani wanaona kama vile anajua kila kitu. Hebu acha kuongea kama atasoma mawazo yako. He doesn't know, he is not omniscient. Angels and devils are not omniscient. Ndio maana ni vizuri sana if you are believing God for something that angels will do, utter word, speak. Ndio maana faith pia iko kwenye nini? Confession. It's very important. Very important what you say. Kama unaamini kwenye ulinzi wa Mungu, useme. Hiyo ndio inao activate. They don't know everything you need. Sawa eh? They don't know everything you need. Sawa? It is men that activate angels. Ni watu. But very important. Na tusiende kwenye angelology leo. Lakini hiyo sema malaika nini? Sema. Kwa hiyo ile ambayo malaika amesema tunaweza tukadeal nayo tukafanya exegesis. Yeah. Sasa pale pale wanasema aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
So ukiwaza tu kijiografia kwamba hapa na pesa ngapi, unaanza kuchemsha. Sawa eh? Yeah, so tunaweza kufanya a bit study on that. Kwa mkono wa kuume ni nini? Na tufanya kwenye Old Testament kwa sababu hiyo ni Old Testament phrase ya mkono wa kuume. Kama mkono wa kuume ni right kweli? Mbona hatujisikia mkono wa kushoto wa Mungu yani anakaa? Umeona eh? Matumizi ya maneno ni vizuri jua kwenye muktadha. Wakitumia neno mkono wa kuume walimaanisha ni kama mtu amepata jiko. Haya ni matumizi ambayo ni common kwetu. Mkono wa kuume wakamshinda, walikuwa wakienda vitani watumia mkono wa kuume kumuonyesha the power. Basi, the power display. Yeah. Kwa hiyo tutajifunza hiyo yani huko mbele. Tunaweza kumaliza tu leo. Maana naona sasa leo tumekuwa excited. Sasa kuna mfano wa Rahabu pia umetajwa. Tunaweza tukajifunza Rahabu hivyo hivyo tukamaliza. Sasa hata tusome. Rahabu pia alionyesha matendo yake kwa sababu alikuwa na imani. Kwenye nini ni Yoshua 2 eh? Yes. Alionyesha imani yake kwa matendo. Alimuonyesha Mungu? Hapana. Mungu alimuona kwa sababu tuliposikia habari za mambo ya Mungu alifanya na Wayahudi, anasema mioyo ya watu iliyeyuka. Lakini inawezekana kuna watu wengine mioyo iliyeyuka, lakini yeye alitake action because she believed. Walipokuja wale watu, baada ya kusagia meno na kutaka kuwaua, akatafuta namna ya kuwatunza. Imani ile ilimuokoa? Yes. Imuokoa na uzima wa milele? Hapana. Ilimuokoa na nini? Na hatari ya kuuawa na Wayahudi, na wale watu wakawatambua, wakamprotect. Basi. Kwa ilimuokoa kwenye majanga, sio uzima wa milele. Kwa Rahabu alitake action kwa sababu alisikia, na imani huja kwa kusikia. Aliposikia mambo ambayo Mungu amefanya na Wayahudi, akasema this is the real powerful God. Wakija masanamu yetu piga chini, mimi namwamini Mungu wa Israeli. Alafu alipokuja alipoona watu wake akawaprotect kwa sababu he was moved by what? Faith. Kwa faith yake ilikuwa na nini? Actions. Umeona eh? Kwa it is faith that produces action. Okay, tunasema hivi kama Rahabu, nataka tuone nguvu ya action eh? Rahabu wangekuja wale watu, amesikia ni lakini hakufanya chochote, maana yake angekosa nini? Benefit ya nini? Ya kuactivate, ku act on the faith. Angeuawa kama wale wengine. Yeah, that's very important. Yeah, kwa next week nafikiri tutaendelea na kitu kingine. Tunaweza kumshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa sababu umetupa nafasi namna hii ya kujadili mambo haya. Tunashukuru kwa sababu ya wema wako, fadhili zako na uaminifu. Asante kwa kutupa nafasi ya kuangalia imani ilivyo na nguvu sasa na hata milele. Unaendelea kutujenga kufahamu yale ambayo umefanya katika Kristo na uhakika wa imani iliyo tangu mwanzo, Ibrahimu baba wa imani pamoja na sisi. Asante kwa sababu umetupa imani moja pamoja na wao na umetupa tumaini moja pamoja na wao. Tunapoangalia maandiko haya, mioyo yetu inaburudika kwa sababu tunaona ubora wa kazi ulioifanya ambao tunaweza tukaitumaini na tukaitazama wakati wote kama kazi iliyo bora kuliko kazi zote. Katika jina la Yesu, amen. Amebarikiwa. See you next class.
Hello, naamini umekuwa na darasa jema na bora kabisa kuwahi kutokea. Muda wako haujapotea. Naamini umebarikiwa. Usisahau kusubscribe, like na kushare na watu wengine pia. Wakaribishe darasani. Tumekuwa na mwendelezo wa madarasa bora kabisa kwa wiki zote, na hasa hasa episode ya wiki hii. Mungu amekubariki. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane wiki ijayo. Umebarikiwa. Amen. Hakika Mungu amekuwa mwema sana. Toka part 1, part 2, part 3, sasa tumehitimisha part 4. Naamini Mungu amezungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa ambayo utasimulia na utawaambia pia watu wengine waendelee kubarikiwa. Mwisho wa part hii ni mwanzo wa episode nyingine. Karibu uendelee kutufuatilia. Umebarikiwa sana na Mungu anakupenda. Next level mentality, huwa tunasema excellence is our portion. Mafanikio ama ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. God bless you so much. Amen.